Ni kweli mwamuzi hakuwa fair, sio upande mmoja, kiujumla mwamuzi alikuwa na mapungufu Ramadhani Kayoko.
Mapungufu alikuwepo nayo.
Kwisha habari, ushamaliza kaka.
Alikuwepo nayo kwa sababu hata sisi wanayanga kuna matukio ambayo tulinyimwa.
Ushamaliza.
Lakini katika mpira miguu hao wamekuja na slogan yao inaitwa ubaya ubwela. Sawa, yani ubaya unaenda unarudi. Tulianza kulaumu mapungufu ya waamuzi katika mechi ya Dodoma kama uliangalia namna ambavyo Simba amependelewa. Kuna mechi kabla ya Dodoma, kuna mechi ya nani ile?
Mechi na Azam.
Mechi na Azam. Unaona kabisa kwa sababu kafanyiwa Simba, tulikuwa tunalalamika hapa, wenyewe wanachukulia kawaida.
Na
Leo
Yamewakuta.
msemaji wao akaja front akasema sasa hivi kimoko hakiwaridhishi, wameamua kukimbia kwa marefari. Malalamishi yao wapeleke TFF.
F.
Umeona?
Lakini Mo ni mtu wa mpira ujue.
Sasa twende taratibu.
Unajua hapo unazungumza kweli kabisa kwamba referee aliboronga.
Tunaenda taratibu.
Taratibu.
Tulia mchungaji.
Tuje katika hizi mechi za dabi. Mechi iliyopita kuna matukio ambayo yalitokea tulilaumu na Yanga, lakini tuliondoka na ushindi. Twende kwenye mechi ambayo ilipita ile ya 2-1. Sisi wana Yanga tulinyimwa penalti nyingi. Moja, Mudathiri Yahya alishikwa na Kapombe. Yaani Kapombe kwa kashanguka chini, Mudathiri kapiga mpira kwenye boksi, Kapombe kamng'ang'ania mguu kabisa hivi mpaka chini. Tulikuja tukalaumu, lakini wenyewe wakawa wanatuchukulia kawaida. Sasa katika mpira miguu marefa siku zote duniani kote hawako sawa. Yaani kuna makosa ambayo wanayafanya. Issue inakuja kwenye wewe timu yako. Je, ulitafuta magoli halali ukaingiza, refa akakataa?
Kwa penalty.
Alafu kuna
Ile ya Ateba ambayo nalaumu, ilikuwa ni clear offside. Clear offside. Lakini Diarra alienda kucheza mpira. Kacheza mpira, akampa yule Mukwala, si ni Mutale yule, piga tena. Diarra akaonyesha kwa namna gani ni kipa namba 1 kwa sasa hivi kwa Afrika. Kwa hiyo matukio ambayo yanaonyesha yeye, mimi kimtazamo, hata sisi wana Yanga tumelaumu na tunaendelea kulaumu juu ya marefa.
Basi referee wewe
kitu ambacho
Marefa wametunyima.
mfano.
Kasuga
Kwa
Wewe ushajibu ushajibu.
Sawa?
hiyo tukizungumza
hapo hapo Kasuga tunasema mimi kwa Kayoko tusifiche maneno kwa sababu tu Yanga ameshinda. Kayoko ni kati ya marefari Tanzania dabi zinawameza. Sio dabi ya juzi. Alianza kupotea kuanzia dabi ya Ngao ya Jamii Tanga. Simba aliibuka ushindi, lakini tunaangalia jinsi mchezo ambavyo alichezesha. Tukija dabi ya juzi, Kayoko alimezwa na mchezo.
Tulilaumu.
Alafu ni kati ya marefari hawana msimamo katika maamuzi.
Matusuka.
Kingine sawa, refari anakosea. Una aina gani ya wachezaji wa kumshawishi refari ajue kwamba hili ni sawa au sio sawa?
Ile pressure kumtia mwamuzi.
Mtu wa kwanza wa kurekebisha makocha ya refari akiwa uwanjani ni mchezaji.
Makosa. Kwa wanatakiwa wafanye nini?
Kwamba hili mimi nimefanya, hajaona kwamba nimefanya. Tunatakiwa turudi kwenye uwezo wetu to improve wrong.
Ndio mlichokifanya nyie.
Exactly. Always nasema wao wanalalamika makosa ya
Ndio.
Ya referee.
referee. Wamepata nafasi gani waka-attempt?
Kwamba okay jamani, mwamuzi si hayupo upande wetu.
Exactly.
Tujiongeze.
Tucheze uwezo.
Hapo ndipo mlipowazidi.
Kwani tumewazidi hapo na wakashindwa kuelewa kwa nini mbona Gamondi huyu haeleweki.
Tuma
Kwa mara ya kwanza Kasuga nimeshtuka na nikashangaa. Fullback wawili wanacheza upande mmoja, wanaingizwa kumkaba fullback mwenzao.
maji yalitamka.
Boka asipande.
Ever seen.
Lakini plan strategy.
Ila
Start, unajua kabisa kinachowaponza timu za Kariakoo ni kauli ya kusema uzoefu.
timu moja Kariakoo.
Nasema kauli ya kusema uzoefu.
Uzoefu.
Kulikuwa na umuhimu gani wa kuanza na Kagoma ingalikuwa ni majeruhi? Kulikuwa na umuhimu gani wa kujua kabisa Kapombe sasa hivi sawa ana uzoefu, lakini mechi zinamkataa, sio mechi tu ya dabi,